Lakini tumejifunza kwa ajili ya AGM. Kwa hiyo nadhani sisi wote ni wahusika wa kile kikao kinakuja mwezi wa 10 kama sio 11. Kwa hiyo manake ni nini? Manake lazima tuonyeshe mabadiliko kutokana na masomo haya tuliojifunza. Lakini tumejifunza kwenye CSR. Kwa hiyo na sisi tunaenda kuangalia, kukaa, kujitafakari na kuona. Lakini kubwa zaidi tumeadmire. Ameongea pale makamu CEO ile kauli kwamba hii sio mali ya mwanachama hii. Sija katoka akasema a hiyo tofali iliyojenga floor ya tatu ni ya kwangu. Hii ni mali ya SACCO. Kwa hiyo ukiondoka utapewa vya kwako, utaenda SACCO itaishi milele. Na nadhani hiyo ndio SACCO nyingi zina fail. Kwa maana ya kwamba mtu akianza kung'ang'ania chake alichokiweka kwenye SACCO, SACCO inaenda kufa. Lakini Polisi SACCO kwa maana ya URA, sisi hatuko hivyo. Sisi tutaenda kutengeneza utaratibu kwa kukanyagia pale mlipopita ili na sisi tuende salama. Niwashukuru sana kwa elimu ni nyingi, siwezi kurejea yote. Niseme timu hii imejifunza mambo mengi. Ujio wetu leo umekuwa na hamasa, lakini umekuwa na tija kubwa, na tunaenda kuona matokeo chanya ya elimu hii ya vitendo, sababu elimu ya masikio tu hii unapokea, una implement, unakosea, lakini kwa sababu umeona ni rahisi hata kurekebisha, mnakumbushana kwamba pale mbona tuliona hivi ikawa vile. Niahidi kwamba na sisi mwaka ujao kama sasa au kabla mtakapotutembelea mtasema mlikuwa walimu wazuri, kwa maana ya kwamba mtaona mabadiliko ya SACCO yetu.
Au shirika ya polisi URA kutoka Tanzania kwa kututembelea hapa Kenya, Kenya Police Sacco, na vile tumekuwa na kikao, tumesemesana na tukaelezana maendeleo ya kujenga cooperative sector katika Kenya na Tanzania kwa kikosi cha polisi. Na ile mawaidha nawapatia hawa, ile maneno tumeongelea, waende wa implement, waende fanya education to membership, waangalie maneno ya ICT, waangalie maneno ya benchmarking, ndio waelewe vile maneno dunia inaendelea kwa maneno ya cooperative sector. Cha maana sana ni kukaribia members yao na delegates yao na kuongelea kuhusu biashara ya SACCO kwa kuwekeza pesa mingi kwa SACCO, kwa sababu faida ya kesho, na wachukue mkopo kutoka kwa SACCO na kuenda kuweka kwa biashara ambayo itawasaidia. Ndio wasitegemee mshahara kutoka kwa serikali, wategemee faida kutoka kwa ile pesa ya mkopo wamechukua wakiweka kwa biashara zao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.